Naam, salamullahi alaik na habari za wakati huu mtazamaji wa Azam TV, burudani kwa wote. Bila shaka hujambo, nami ni kuarifu kwamba nina furaha tele kukualika moja kwa moja kwenye Mshike Mshike Viwanjani, makala ambayo inaangazia taarifa kedekede za kimichezo na burudani. Mimi ni Hassan Ahmed, siko peke yangu, niko na Salama Ngale, lakini pia niko na Rashid Saif. Tunaamini Rashid Khamis, tutakuwa sanjari kabisa na wewe kutokea sasa mpaka mwisho mwa Mshike Mshike Viwanjani. Yako mengi ambayo yamejiri kwenye Mshike Mshike Viwanjani, lakini miongoni mwa taarifa ambazo tunazo ni pamoja na taarifa ya kukamilika kwa Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara. Ligi Kuu Soka Tanzania Bara imebakia raundi moja tu kabla ya kukamilika, huku jana tukishuhudia michezo 9 ndani ya siku moja ambayo ilikuwa hatma ya baadhi ya timu kwenye nafasi tofauti tofauti za msimamo. Hii hapa makala fupi ya Aisha Maulid ambayo inaangazia juu ya michezo hiyo ya jana.
Tukielekea safari ya fainali za kombe la shirikisho la Azam Sports itakayochezwa Julai 25 kule Lake Tanganyika, Kigoma. Mechi ya watani wa jadi itapigwa kwa mara ya pili ndani ya mwezi mmoja. Lakini siku ya Alhamisi Julai 16 tulishuhudia show za Vodacom Premier League ambapo zilichezwa mechi 9 ndani ya saa 24 kwa nyakati tofauti. Bingwa akiwa ameshajulikana, Mnyama Simba, huku nafasi ya pili ikishikiliwa na wananchi Yanga na ya tatu ni matajiri wa Chamazi Azam FC. Mechi kubwa zilizokuwa zikisubiriwa kwa hamu ni Simba Sports Club dhidi ya Azam FC ambao walimaliza kwa sare ya 1-1, hakuna mbabe. Yanga dhidi ya Ihefu, Yanga wakaibuka na ushindi wa magoli 2-0. Ihefu walikuwa wakitafuta alama za kuweza kujiinua kutoka kwenye wimbi la kushuka daraja, japo hawakufanikiwa. Lakini pia tulitazama mechi ya Coastal Union dhidi ya Mwadui, wagosi wa Kaya wakiwa kwenye uchu wa kutafuta pointi 3 za thamani kulinda nafasi ya kucheza kwenye ligi kuu msimu ujao. Wagosi wa Kaya walionyesha ubabe kwa kuondoka na ushindi mnono wa magoli 5 bila majibu. Kwa kawaida baada ya msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara kumalizika, ni timu 4 za juu ambazo hufanikiwa kwenda kucheza michezo ya kimataifa, mbili zikilenga ligi ya mabingwa barani Afrika, Simba na Yanga, na nyinginezo kucheza kombe la shirikisho barani Afrika, Azam FC na Biashara United. Kubwa katika yote ni vita ya kushuka daraja. Hali bado ni tete kwa JKT Tanzania, Gwambina FC, Ihefu na Mwadui FC ambao tayari wameshatupa mkono kwa heri ligi kuu. Lakini kama JKT Tanzania mwenye alama 36 atafanikiwa kushinda mchezo wake wa mwisho atakaocheza na Mtibwa Sugar mwenye alama 39, atakuwa na jumla ya alama 39 ambazo pengine zitamnusuru na kifo hiki cha kuiaga ligi kuu. Timu mbili ambazo zitashika nafasi ya 13 na 14 zitatakiwa kucheza hatua ya mtoano ili kuweza kusalia katika ligi kuu. Timu ambazo zitakwenda kucheza nazo ni za kutoka ligi daraja la kwanza, Transit Camp ya Dar es Salaam na Pamba FC ya Mwanza. Endapo watafanikiwa kushinda mechi hizi, basi itakuwa ni faida kwao na kubaki katika michuano ya ligi kuu. Lakini kama watashindwa, basi timu hizo zitashuka na kwenda kucheza ligi daraja la kwanza. Mechi zilizosalia zitachezwa siku ya Julai 18. Timu zote 18 zitakuwa zikifuana ndani ya muda mmoja saa 10 jioni. Tuweze kufahamu nani ataendelea kutimua vumbi kwenye ligi kuu soka Tanzania bara na nani kushuka daraja, huku mnyama Simba akisubiri kwa hamu kukabidhiwa kombe lake kama bingwa wa msimu wa 2020 2021. Aisha Maulid, Azam Sports.
Makala fupi hiyo ya Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara baada ya mchezo wa jana kuchezwa, kwa maana ya mechi 9 jana ambapo zimechezwa. Lakini utakumbuka pia tarehe 18 ya mwezi huu ndio itakuwa mwisho mwa Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara, ambapo timu zote zitajitupa dimbani kuweza kukamilisha ratiba ya Ligi Kuu ya Kandanda Tanzania Bara kama ambavyo inaonyesha kwenye luninga yako. Simba watakuwa wenyeji wakiwaalika Namungo, wakati JKT Tanzania wanapepetana dhidi ya Mtibwa. Utaona pia Tanzania Prisons wakiwa na Gwambina, Ruvu Shooting dhidi ya Azam, wakati Mbeya City wakiwaalika Biashara United, huku tukiwaona Coastal Union wakiwa na Kagera Sugar. Polisi Tanzania wao wanapepetana dhidi ya Mwadui, na Dodoma Jiji FC watakuwa dhidi ya Young Africans, wakati Kino Boys KMC watoza ushuru manispaa ya Kinondoni wao wanapepetana dhidi ya Ihefu.
Kwa muktadha huo tunarejea tena hapa studio kuzungumza na wachambuzi kipi ambacho wanakiona kufuatia michezo ya jana ambayo imechezwa, lakini pia makala fupi ambayo imeangazia mchezo inayofuata kwa maana ya kukamilisha ratiba. Salama Ngale yuko hapa, lakini pia yuko Rashid Seif. Ngale, unapata taswira gani hasa?
Huyu ni Rashid Hamisi.
Bwana Rashid, umeamkia wapi leo?
Hata sijui.
Manake ni mara ya pili mtoa anakuita Rashid Hamis.
Hapo unafanishaje na yule Kabuguruni?
Rashid Seif. Wewe unakaa wapi? Bwana, tuko na huyu ni Rashid Hamis na sio Rashid Seif kama ambavyo tumesema hapo awali. Tunaangazia ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Tumesikia makala fupi, lakini pia tumeona ratiba ambayo jinsi ilivyo. Mchezo mmoja umesalia tarehe 18 Jumapili ya mwezi huu, inakuwa ndio mbivu na mbichi kwenda kujulikana. Timu zote zinajitupa dimbani kukamilisha ratiba, lakini nyingine kusaka alama tatu muhimu. Salama Ngale, mechi za jana kuna mabao mengi sana yamefungwa. Tumeona Wagosi wa Kaya wakiibuka na magoli 5, lakini pia KMC wakiwafunga JKT Tanzania magoli 5, miongoni mwa magoli mengi sana ambayo yalipatikana katika mechi za jana. Lakini pia kuna timu ambazo zimekwenda sare, almuradi kuona wamekaa sawa sawa. Taswira ipi hasa inaonekana kuna kwa msimamo wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara tukiwa tunaelekea ukingoni mwa ligi hiyo?
Kwanza baadhi ya timu zimeamka kutoka usingizini kwenye raundi ya jana.
Ndio. Ndio.
Ukitazama scenario ya kwanza kwenye mechi ya Biashara.
Ndio.
Biashara Prison ilikuwa ni mechi ya kutengeneza heshima, lakini pia Biashara ilikuwa inahitaji alama moja ambayo itamfanya kuendelea kuisimenti ama kuisimika nafasi ya 4.
Nafasi ya 4, sawa sawa.
Pongezi kwa upande wao, wamefanikiwa, wanakwenda kimataifa. Lakini ukirudi kwa hizi timu zingine haswa kutoka nafasi ya 11, 12 kuja chini, ndiko huku ambako ligi tunasema jana ilikuwa imenoga zaidi.
Kimataifa. Ndio.
Gwambina, Coastal Union, JKT Tanzania, Mtibwa Sugar, huko ndo ligi ilipo.
Na Kagera Sugar dhidi ya Polisi Tanzania.
Ukitazama yes, Kagera Sukari. Though, ukitazama mechi ya Coast, ushindi wa Coast jana umeweza kufua matumaini ya either Coast kucheza playoff ama kujitafutia nafasi ya kubakia ligi kuu.
Ya kubaki ligi kuu
Opponent pekee ambaye Coast anamtazama zaidi nafikiri mpaka sasa hivi ni Kagera Sukari ambaye anacheza naye katika mechi ya mwisho, kwa sababu Kagera ana alama 40 ambazo Coast pia ana alama 39.
ya mwisho, sawa sawa. Ndio.
Akishinda mechi ya Jumapili anakuwa na alama 40.
Anala. Ndio.
Sasa magoli ya kufunga na kufungwa ndio ambayo atakwenda kuamua.
Hivi Coast ana 39 na 37.
37.
Mbona umesema na 9?
37 ambazo jumlisha alama 3 zinakuwa 40.
Ndio.
Kwa hiyo inakupa taswira kwamba mechi ya jana ama mechi za jana zilikuwa zinapeleka maamuzi katika baadhi ya mechi ama katika baadhi ya timu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo Coast kuwa na alama 37 mbele ya Kagera Sukari, kama utangulia kuzungumza hapo, mechi ya jana pengine ilizaa magoli mengi zaidi katika baadhi jana katika baadhi ya mechi nyingine ikiwemo Coast, ikiwemo KMC.
Kabisa.
KMC walikuwa hawana cha kupoteza,
KMC. Na KMC ukiangalia historia wanapokuwa wanakutana dhidi ya JKT Tanzania, idadi kubwa ya magoli kwenye mechi 5 ambazo wamekutana, idadi kubwa ilikuwa ni magoli 2-1 na hawakuwahi kufungana magoli 3, lakini jana ilikuwa ni magoli 5.
lakini jana magoli 5-2. Kwa hiyo inakupa majibu kwamba mechi hizi tunakoelekea, kama una magoli machache inaweza kwenda kuhukumu mbele.
Ndio.
Kwa hiyo Coast ka magoli 5 kambugiza mtu.
Rashid, huwa mara nyingi unakuja tofauti kwenye mtazamo. Ligi kuu ya kandanda imeendelea jana, lakini tarehe 18 ndiyo tamati, mbivu na mbichi kujulikana. Taswira halisi ya ligi ikoje?
Nafikiri taswira halisi kwa mtu ambaye anafuatilia ligi kuu kwa usawasawa, baada ya zile mechi zote kuchezwa, nafikiri imeonekana.
Ndio. Ndio.
Ukimwangalia Gwambina point 34, anayefuata EF 35, anayefuata juu ni JKT ambaye ana 36, anayefuata juu ni Coastal Union, sio, ambaye ana 37.
Ndio. JKT ambaye ana 37.
Kimsingi ligi imeishia hapo.
Bado haijakwisha Rashid.
Kimsingi ligi imeishia hapo. Umeelewa bana? Kwa nini nakwambia hivyo?
Ndio.
EF, Gwambina na acha Mwadui.
Na Mwadui.
JKT.
Mwadui hayupo muda mrefu, na JKT Tanzania.
JKT Tanzania.
Hizi ni timu tatu ambazo kesho zinaenda hiyo tarehe 18 zinaenda kuangusha jasho na damu kwenda kumtafuta Coast. Anayetafutwa na hizi timu tatu ni hawa watu watatu.
Ndio.
Wanaenda kumtafuta Coastal Union.
Coastal Union.
Gwambina akishinda mechi yake anafikisha alama 37.
Ndio. Ndio.
Unanifahamu? Ambaye hatafika kwa Mtibwa, hatafika kwa Kagera.
Atafika kwa Wagosi wa Kaya kama akipoteza Coast pia.
Anayefuata ni Ihefu.
Ihefu.
Ana 35. Akishinda anafikisha point 38.
Ndio.
Umeelewa?
Hata wagosi
Hatafika kwa Mtibwa, hatafika kwa Kagera. Anayefuata ni JKT. Ana 36.
Na sita.
Akishinda atafikisha 39 ambazo anazo Mtibwa, anazo na Kagera.
Ana 39.
Kwa hiyo unaweza ukaona hizi timu zote tatu bado zinatafuta mtu wa kumtoa Coastal Union hapa mahala ambapo alipo.
Sawa sawa.
Yaani timu tatu zinagombea nafasi moja tu ya Coastal Union.
Ndio.
Sasa Coast endapo atamfunga Kagera, maana yake atatengeneza mazingira yaliyokuwa bora zaidi na kuendelea na safari. Kwa hiyo kimsingi mimi kusema kweli mpaka sasa hivi nikikwambia, nikisema nani kashuka daraja, nafikiri Gwambina, Ihefu wanaungana na Mwadui.
Ndio.
Lakini kwa JKT itategemeana na kile ambacho atakivuna kwa Mtibwa, kwa sababu Mtibwa naye hatima yake anayo JKT.
JKT Tanzania.
Yoyote atakayemfunga mwenzake atamshusha daraja ama kucheza playoff.
Ndio. Sawa sawa, ni Rashid Hamisi huyo akizungumzia taswira halisi ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Mara baada ya hapo tutoke hapo na sasa moja kwa moja tuelekee Idodomia ama wanapaita Dodoma hivi sasa. Taarifa kuu ni kwamba kikosi cha Dodoma FC kimeanza mawindo ya kusaka alama tatu katika mchezo wao wa mwisho wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara dhidi ya Yanga, ambapo kocha wake mkuu Mbwana Makata ametamba kwamba anazitaka alama tatu na akiamini kabisa anakwenda kumaliza msimu huu kwa kishindo, kama ambavyo Allen Silveri alivyoandaa taarifa hii, anaeleza zaidi.
Wachezaji wa Dodoma Jiji wamerejea mazoezini siku ya Ijumaa, ikiwa ni siku moja baada ya kupata alama moja kwenye mchezo wao dhidi ya Mtibwa Sugar na kujihakikishia watasalia ligi kuu msimu ujao. Mazoezi haya ni mawindo dhidi ya timu ya wananchi Yanga, ambapo utakuwa mchezo wa mwisho kwa Dodoma Jiji, ambapo kocha Makata anasema wanataka kuweka historia wakifunga msimu huu kwa kucheza nyumbani.
Maandalizi yako vizuri baada ya kumaliza mechi na Mtibwa. Leo tunafanya recovered na kesho tutafanya vitu vingi vidogodogo tayari kwa maandalizi ya mechi ya Yanga. Tunajua mechi ambayo itakuwa ya muhimu si kuweza kushinda, na ukizingatia tunacheza kwenye uwanja wetu wa nyumbani. Kwa hiyo cha msingi ni kuweza kupambana tuhakikishe tunapata matokeo.
Kocha Makata akaeleza ni kwa nini aliamua kuwapumzisha baadhi ya nyota wake akiwemo nahodha Mbwana Kibacha kwenye mchezo dhidi ya wakatamiwa Mtibwa Sugar.
Ni kweli na kila game ina game plan yake, na kuna watu ambao wameonyesha improvement kwenye mazoezi na mechi za majaribio, na pili kulikuwa na yellow card tatu, kwa hiyo inabidi kikosi lazima kiweze kubadilika kadri ya mahitaji yanavyohitajika.
Mashabiki wameombwa kujitokeza kwa wingi uwanjani siku ya Jumapili ili kutoa hamasa kwa wachezaji wao ili waweze kukamilisha jambo lao la msimu huu.
Cha msingi ni kuweza kupambana kwa hali na mali, waendelee kutusapoti kwa sababu ndio mechi yetu ya mwisho. Waendelee kusapoti kama tulivyokuwa wote pamoja ili tumalize katika misingi iliyokuwa bora.
Allen Silveri, Azam Sports, Dodoma.
Wakati Dodoma wakiwa wamejiandaa vikali kuwakabili Yanga, taarifa zilizonifikia hivi punde ni kwamba Yanga yenyewe pia tayari imewasili kule Dodoma kwa ajili ya kuwakabili Dodoma katika mchezo wao wa mwisho wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, mchezo wa kwenda kukamilisha ratiba, lakini pia ni mchezo wa kwenda kusaka alama tatu. Rashid Khamis pamoja na Salama Ngale. Dodoma dhidi ya Yanga, kocha Mbwana Makata tumemsikia akijinasibu kwamba anakwenda kumaliza mchezo huu kwa kusaka alama tatu muhimu, akiamini ataweza kuondoka na alama tatu katika mchezo wake wa mwisho. Lakini Yanga pia imewasili Dodoma hivi leo wakienda kujiandaa kuwakabili Dodoma. Yanga kufika Dodoma mapema, wana kesho Ijumaa, Jumamosi na Jumapili kwa ajili ya mchezo wenyewe. Kipi ambacho kinaonekana hapo Ngale?
Hakuna taarifa kauli yoyote ya Yanga kufika Dodoma ambao wanaweza kuzungumza tukaanzia hapo.
Taarifa za Yanga zipo ni kwamba wamefika Dodoma. Nafikiri tuende tukawasikilize Yanga kwanza wenyewe kile ambacho wanakisema mara baada ya kuwasili pale Dodoma.
Yanga Ina watu ndio tafsiri ya kinachoonekana nje ya uwanja wa ndege wa Dodoma wakati kikosi cha timu hiyo kikiwasili na ndege ya shirika la ndege Air Tanzania. Kikosi hicho kimewasili kwa ajili ya mchezo wa kufunga msimu ambapo kocha wa makipa Razak Siwa anasema wamejiandaa vyema kuwakabili Dodoma Jiji.
Tumejiandaa vizuri sana kwa mechi ya mwisho ya ligi na Dodoma Jiji. So tumekuja kupambana kwa sababu ligi ni marathon. Nafikiri pale amefikia bado nazidi kufight ili kupata hizo pointi tatu, tumalize vizuri kabisa kwenye ligi.
Siwa akatoa hakikisho kwa mashabiki wataibuka na ushindi licha ya kwamba wanafahamu ubora wa Dodoma Jiji FC.
Kwanza nawashukuru mashabiki wetu vile wanatusupport, wazidi kutusupport. Nafikiri tumeshinda hiyo mechi kwa sababu nguvu zetu na Mwenyezi Mungu na wao pia kutusupport. So ni kwamba mechi hii pia waje watusupport. Dodoma Jiji ni timu nzuri, sio timu mbaya, ni timu nzuri, imejikakamua vizuri. So hatuwezi kuunderrate ama hatuwezi kuwadharau, ni timu nzuri. So tumejiandaa vizuri ili makusudi tuweze kupata pointi tatu.
Ni ndege ya Air Tanzania ikiwa imewaleta wachezaji wa timu ya Yanga ambao wamefika hapa tayari kabisa kwa ajili ya kuwakabili Dodoma Jiji FC katika mchezo wao unatarajiwa kuchezwa Jumapili ya Julai 18 mwaka huu. Joyce Mwakalinga, Azam Sports, Dodoma.
Joyce Mwakalinga anaturejesha tena hapa studio kwa ajili ya kupata uchambuzi kutoka kwa wachambuzi wetu. Ngale, tumesikia Yanga wamewasili, lakini pia Dodoma wako vizuri kabisa kuelekea mchezo huo wa kesho. Dodoma kama wamepania hivi kwa mechi ya mwisho?
Sio kupania, lakini wana haki ya kuonyesha mabavu yao ama kutunisha misuli mbele ya Yanga kwa sababu ni miongoni mwa timu giants ambazo msimu ukianza zinakwenda kuwania ubingwa. Ni timu ambayo ina wachezaji wazuri bora, kwa hiyo lazima mechi hii itumike pia kwa upande wa Dodoma Jiji kama sehemu ya kufanya biashara kwa wachezaji wao. Unajua Dodoma msimu huu wachezaji wao wamekuwa na viwango bora sana, wamekuwa na wakati mzuri zaidi, tangu wametoka ligi daraja la kwanza wamepanda wakiwa na hali nzuri. Na ukitazama akina Ambundo jinsi ambavyo wamekuwa wakicheza, ukitazama namna ambavyo akina Seif Karihe wamekuwa na wakati mzuri. Kwa hiyo ni muda sahihi zaidi kuonyesha kwamba sio tu kwa sababu tulikuwa tunafanya vizuri mbele ya IF labda mbele ya Gwambina, lakini hata mbele ya Yanga, mbele ya Simba tutakwenda kufanya vizuri. Kwa hiyo ni mechi ambayo imekaa katika mlengo huo zaidi. Dodoma hana cha kupoteza, Yanga hana cha kupoteza. Tayari bingwa ashajulikana, Dodoma hashuki daraja wala hana pressure yoyote. Kwa hiyo ni mechi ambayo naamini itakuwa na upinzani wa hali ya juu na pengine itakuwa ni faida zaidi kwa Dodoma kuendelea kujiuza kwa wachezaji wao.
Tuhame hapo moja kwa moja tuelekee kule Tanga. Taarifa ni kwamba kikosi cha Wagosi wa Ndima Coastal Union kimefanya mazoezi katika uwanja wa CCM Mkwakwani hivi leo kujiandaa na mchezo wa mwisho wa ligi kuu ya kandanda Tanzania Bara, ambapo wanakwenda kupepetana dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao utakuwa unachezwa katika uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga. Mwenzetu Mariam Shedafa Jeingata anakuja na taarifa kamili.
Baada ya kumalizika kwa mchezo wao dhidi ya Mwadui ambao Coastal Union wameshinda magoli 5-0, leo hii wameingia mazoezini hapa kwenye dimba la CCM Mkwakwani kwa ajili ya kujiandaa na mchezo baina yao na Kagera Sugar ambao utachezwa Jumapili hii, ambao pia ni mchezo wa mwisho ili kumalizika kwa Ligi Kuu Tanzania Bara.
Alhamdulillah, jana tulipata alama tatu na idadi nzuri ya magoli. Kwa hiyo leo tumekuja kufanya recovering tu kwa sababu jana tulicheza. Kwa hiyo maandalizi juu ya mchezo ujao yanaendelea vizuri, hasa tukijua kabisa mechi yetu ya Jumapili ndio mechi yenye hatima yetu. Ni mechi ambayo ina maamuzi. Kwa hiyo naamini kabisa itakuwa ni mechi ngumu. Kagera ni timu nzuri, ni timu ambayo tayari umeona wameshinda away jana vile vile. Kwa hiyo wanajua kabisa ni mechi ngumu, lakini pamoja kwamba na kujua hilo na kufahamu hivyo, tumejiandaa vizuri, vijana wako vizuri na wako tayari kabisa kuhakikisha kwamba wanapambania Coastal Union katika mchezo wa Jumapili na mwisho kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Baadhi ya wapenzi na mashabiki wa Coastal Union nao wakazungumzia mchezo huo.
Hatupoi, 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 hatushuki, Nasema hivi, Jumapili kama jana lilikufa jini, Jumapili nakufa jitu.
hatushuki.
Hatushuki Coast. Kama alikuwa anajidanganya huko anatoa misaada kwamba Coast ishuke ili wao wafaidike, Coast haishuki. Zile timu nyingine zilikuwa zinaongea ongea huko, Coast anakwenda na maji. Coast haiendi na maji. Coast ndio gwiji kwenye ligi hii.
Sisi tunawaambia shime kubwa ni wanatanga kujitokeza kwa wingi. Masuala ya ushindi yameshakwisha. Kagera anakufa mapema tu.
Nafikiri jana ulianza kuona Kwa hiyo umoja huu sio kwamba ni wa siku moja au siku mbili. Huu umoja huu ndio utaendeleza mpaka utakasababisha tutakabaki ligi kuu.
Jana tumefanya kidogo cheche mkono mmoja. Tanga utatangatanga ina maana kubwa, lakini mimi vijana hamwezi kuielewa. Ukija kwa malumbano utaumia, ukija kwa wema utapoa.
Kwa hiyo Kagera ajiandae, mvua ile mshukia mwenzie mwadui, basi naye atakutana nayo, na sisi hatuna wasiwasi, tuna kila hali ya kushinda.
Ni mashabiki wa Coastal Union hao wakisema hawashuki ng'o. Kutoka hapa uwanja wa CCM Mkwakwani, mimi ni Mariam Shedafa, Azam Sports.
Asante Mariam Shedafa Jengata kutoka Tanga. Mkuu wa mkoa wa Mara Ally Hapi amewapongeza wachezaji, benchi la ufundi pamoja na viongozi wa timu ya Biashara United Mara kwa kufanikisha timu yao kumaliza msimu katika nafasi ya 4 na kupata nafasi ya kushiriki michuano ya shirikisho mwezi Septemba. Hapi amesema Biashara United Mara imeleta heshima kwa mkoa wa Mara na kwa mkoa wa Mara kwa timu kutokea nje ya Dar es Salaam kufanya vizuri msimu huu, na kama serikali watahakikisha wanafanya vizuri katika michuano ya Afrika.
Ahadi yangu kwa biashara ni kwamba tutaendelea kuwaunga mkono, tutaendelea kupigana, kutafuta wadhamini na kuhakikisha wadhamini waliopo wanaendelea kuwasaidia. Na malengo yetu ni kuhakikisha ya kwamba msimu ujao basi tunaingia kwenye fainali. Kama sio fainali basi tukae kwenye top 3. Kwa hiyo tuna imani kubwa kwamba tutafikia malengo hayo, na kwa sababu wanamara wote tunaendelea kushikamana na wadau wote tutafanya vizuri zaidi. La mwisho ni kuwatakia wenzetu heri kwenye mashindano ya Afrika kule watakakokwenda, na kuwaomba wanamara wote tujitokeze kuwapokea. Nadhani siku ya Jumatatu au Jumanne wanaingia hapa, tujitokeze kuipokea timu yetu kwa sababu imeweza kututoa kimasomaso, imeweza kutupa heshima ya mkoa wetu, na ili waweze kuona kwamba tuko pamoja nao. Timu inahitaji pesa. Mkakati hamna mkakati wa maneno, mkakati pesa. Na pesa ni wadhamini, kuhakikisha wadhamini wanaendelea kuisupport timu. Kwa hiyo tutakapoanza kazi kama mwenyekiti wa wadhamini, tutakaa na wadhamini wote kuhakikisha ya kwamba tunaweka mkakati mzuri, timu iendelee kupata fedha, timu iendelee kupata mahitaji yake ya msingi.
Ni Ally Hapi, mkuu wa mkoa wa Mara huyo, akijidhatiti kuona wanafanya vyema katika michuano ambayo inafuata baada ya timu yake kuhakikisha wanakwenda kushiriki michuano ya Afrika. Taarifa nyingine ni kuhusiana na ligi kuu ya kandanda Tanzania bara imefikia ukingoni na tarehe 18 mwezi huu, ikihusisha michezo yote ya ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, kwa maana ya timu zote zitajitupa dimbani kwenda kukamilisha ratiba. Miongoni mwa michezo ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa ni mchezo kati ya Dodoma Jiji FC dhidi ya Yanga, lakini mashabiki wengi wa Simba wamekuwa wakitamani timu yao kuiona ikijitupa uwanjani katika dimba la Benjamin Mkapa wakishuhudia mbungi kali, na siku hiyo utakumbuka kwamba Simba wanakwenda kukabidhiwa ubingwa wao. Rashid Khamis pamoja na Salama Ngale, tumeshuhudia kwamba mashabiki wa Coastal Union wamejitamba kwamba wanakwenda kuchukua ushindi katika mchezo wao wa mwisho. Lakini pia vile vile umemsikia Ally Hapi akitamba kwamba timu yao imefikia hatua ya kushiriki michuano ya kimataifa. Lakini pia tukamsikia Haji Sunday Manara kile ambacho anakisema mara baada ya kumaliza ligi, kwa maana kusema wanakwenda kukamilisha tu ratiba, tayari Simba ametawadha kuwa ndio mabingwa wa ligi kuu ya kandanda Tanzania bara. Mchezo wa mwisho ni mchezo wa kwenda kukamilisha ratiba.
Vista Simba Sports Club champion. Hey, hey. Maneno yako Jumapili brother, ndani ya dimba la Mkapa, buku tatu tu mzee, unaangalia kombe likitolewa kwa Captain John Raphael Bocco, anakwenda kuvaa medali yake ya 4 akiwa na mabingwa mara 4 mfululizo Simba Sports Club. Yes, tunaenda kuchukua double back to back, yani double alafu back to back, unaelewa manake? 2 mara 2 hiyo inakuwa 4, bado nyingine 6. Jomba kule mzunguko 3000, B 10,000, A 20,000, bado 6. 6 brothers nakuja. Hizi ni cha mtoto, kuna nyingine 6. Tutapeleka full mass, full mziki Kuanzia saa 10 alasiri jioni kwenye dimba la Benjamin William Mkapa Stadium, au wenyewe wakiliita dimba la Simba Sports Club. Yes, ndio dimba letu na pale ndio kwetu na ubingwa ni wetu.
Taarifa ya mkuu wa idara ya habari kutoka klabu ya Simba Haji Sunday Manara inatupeleka mapumziko mafupi, kisha tarejea tena hapa kwa ajili ya uchambuzi uliotukuka. Hujambo na karibu tena kwenye Mshike Mshike Viwanjani. Bado tuko nawe, tuko sako kwa bako. Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa amesema Tanzania kupitia shirikisho la mpira wa miguu Tanzania Bara TFF litaendelea kuimarisha mahusiano yake na shirikisho la mpira wa miguu Morocco ili kukuza kiwango cha mpira nchini. Waziri Mkuu amesema hayo baada ya kutembelea ofisi za shirikisho hilo na eneo la kuchezea mpira wa miguu la Mohamed wa Sita na kuona uwekezaji na miundombinu ya mpira wa miguu uliofanywa katika eneo hilo.
Shirikisho hili limefanya kazi kubwa sana ya kusapoti timu zetu za Tanzania. Imeweza kuhifadhi kwenye kituo kile, kituo cha hapa Morocco, timu yetu ya taifa ya watu wazima, lakini pia ile ya vijana chini ya miaka 17, chini ya miaka 20, lakini pia timu ya taifa wanawake nayo imeshakuja hapa kufanya mazoezi. Na tunashukuru kwamba tunayo mahusiano kati ya shirikisho la mpira wa miguu hapa Morocco na shirikisho la mpira wa miguu Tanzania. Mahusiano haya yataendelezwa na tutasimamia mahusiano haya yanaendelezwa ili na sisi tuweze kunufaika pia na mahusiano haya kwenye maeneo haya.
Tutoke hapo tuangazie sasa fainali za Azam Sports Federation kule Kigoma, mwisho wa reli. Taarifa kuu ni kwamba kocha msaidizi wa Biashara United Mara, Marwa Chambeli na Shaban Kazumba wa Tanzania Prisons wamesema kuwa mchezo wa fainali wa ASFC kati ya Yanga na Simba utakaochezwa Julai 25 kwenye uwanja wa Lake Tanganyika Kigoma utakuwa mgumu, kwani kila timu inaweza kuibuka mshindi kutegemea na maandalizi ya kila timu namna ambavyo wameyafanya.
Kwanza nipongeze zile timu mbili ambazo zinaenda kucheza fainali. Ni timu kubwa, timu ambazo zimeanza muda mwingi, kwa hiyo zina washabiki wengi na timu ambazo ni bora katika nchi yetu, tuseme tu kweli. Na imani kwamba utakuwa mchezo mzuri, maana wanapokutana wale mabwana wawili huwezi kusema kwamba anashinda nani, kwa sababu dabi ni dabi, dabi kama dabi siku zote zile mechi ni ngumu sana. Baada ya mchezo kuisha dakika 90 tutapata mshindi.
Maoni yako ni nini hasa?
Mimi siwezi kusema kwamba nani ashinde na nani asishinde, lakini itategemea nani ameamka siku hiyo vizuri, nani anahitaji zaidi atapata.
Naweza nikaongelea mechi ya Simba na Yanga, ni mechi ambazo mara nyingi wanafungana zamu kwa zamu. Hii mimi naamini kabisa mpira Yanga anaweza akapata matokeo au Simba akapata matokeo, kwa sababu wote wachezaji wao ni watu ambao wako professional na wanajiamini. Lakini mimi kwangu mimi ukiniambia karata, mimi naitupa kwa Simba, naona kama Simba anashinda mchezo. Kwa Kigoma mimi sio mshabiki wa timu hizo mbili, mimi ni kawaida ni kocha, kwa hiyo naangalia tu ile discipline za timu nini. Inawezekana ikawa hivyo, lakini kwangu mimi mtu kama hiyo wanasema watu wengine wanabeti, mimi sibeti, lakini kwangu mimi ukiniambia mechi gani anashinda, Simba nampa nafasi.
Tuelekee sasa mkoani Iringa. Mashabiki wa Simba na Yanga mkoani Iringa wameendelea kutambiana kila mmoja na kila mmoja akitamba kuondoka na kombe la shirikisho la Azam Sports Federation katika mchezo ambao utapigwa kwenye dimba la Lake Tanganyika Kigoma, kama ambavyo Joseph Mpangala ameandaa taarifa ifuatayo.
Tarehe ya 25 ndiyo tarehe ambayo inatajwa tajwa mara nyingi zaidi na wapenzi wa soka. Mashabiki wa timu ya Simba na Yanga wa hapa mkoani Iringa wameendelea kutambiana, kila mmoja akitamba kuondoka na ubingwa katika uwanja wa Lake Tanganyika kule mkoani Kigoma.
Kwanza sina shaka kwamba kilichotokea kwa Mkapa mechi iliyopita ndicho ambacho kinaenda kutokea uwanja wa Lake Tanganyika pale Kigoma. Tuna uhakika mkubwa kwa sababu wachezaji ndio hao hao na mzee Mpili katangulia yule yule. Kwa hivi naamini kwamba kama Mpili katangulia kaenda kufagia njia. Kwa hivi tuna uhakika kabisa mpira, tunasema siku zote kwamba mpira una matokeo matatu, kuna kushinda, kushindwa na kutoa sare. Lakini Yanga tunaamini kabisa mpira katika matokeo ya aina moja tu, ushindi. Hiyo kushindwa ni dalili za uoga, sare ni uvivu wa kufikiri. Kwa hivyo Yanga tunajipanga kuona kwamba tarehe 25 na napata tetesi ambazo sina uhakika nazo kwamba tarehe 25 Kama nasikia vile Mheshimiwa Rais atakuwa na ziara ukanda wa Kigoma na anaweza akawa mgeni rasmi.
Wanakwenda kula nondo za kutosha, hakuna mchezo, lazima wapigwe. Yani wasilete za kuleta kwamba juzi wametupiga goli kimoja, kile goli kimoja si hatuhesabii.
Yanga yeye anajiandaa kwa ajili tu ya kumfunga Simba kwenye kombe la ligi, lakini anajiandaa kubeba makombe. Kwa hiyo na uhakika kabisa kombe la FA anabeba Simba kama uhakika upo. Tutapiga kwa goli nyingi sana.
Kuelekea tarehe 25 kwa kweli Kigoma pale kama tulivyosema, sisi Kigoma pale tunaenda kufanya shughuli yetu moja. Wao wametukamia kwenda tuwakabidhi kombe. Tarehe 25 si shughuli yetu moja. Tarehe 25 tunaenda kwa ajili ya kazi moja. Sisi kule tarehe 25 tunaenda kukabidhiwa kombe letu. Shughuli ya tarehe 3 ilishaisha. Sasa tunaisubiria tarehe 25 na wao wanajua. Na mchezo wanaujua kwamba tunafanyaje. Na mimi huwa nikiongea huwa sikoseagi. Nadhani watu walioona post zangu zilizopita wanajua niliongea kitu gani. Tunachozungumza kitu kimoja, tarehe 25 hawa Simba hawatoki. Na Simba hatoki kabisa moja kwa moja. Sisi tunajua kabisa ili kombe la FA ni la kwetu. Halina ubishi, wala hatuna shida nao. Wala hatuna mambo mengi sisi. Sisi mambo yetu sasa hivi ni ubingwa tu. Hao wanaenda kutukabidhi wenyewe. Shughuli ya juzi imeonekana. Wakina Onyango vile walikuwa wanaburuzika pale. Hamna kitu cha kufanya. Wazee wale, mababu wale. Miquissone sio chama sio nani tuliwaficha pale. Umeona? Wameamua kucheza kikosi kizima, wameingiza pale lakini hawakuona jambo la aina yote. Sisi tunasema Yanga kama Yanga kama kawaida, sisi Kigoma tunaenda kufanya shughuli ambayo tunaitumwa. Habari ya kusema sijui mzee mpira sijui kafanyaje, hapana. Mpira ni uwanjani, kila mtu anauona. Umeona? Sisi tunaenda kucheza mpira tarehe 25 na kila kitu watakiona.
Naam, hao ni mashabiki wa Simba na Yanga wa hapa mkoani Iringa wakitamba kila mmoja kuondoka na kombe la shirikisho la Azam Sports. Mimi ni Joseph Mpangala.
Joseph Mpangala huyo kutoka mkoani Iringa. Tuelekee Tabora sasa, wakati imesalia takriban wiki moja tu kuelekea fainali za kombe la shirikisho la Azam Sports Federation, mchezo ambao utawakutanisha wababe wa soka la Tanzania Simba na Yanga uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Baadhi ya mashabiki wa timu hizo mkoani Tabora wamekuwa wakijiandaa kusafiri kushuhudia mchezo huo, huku mawakala wa mabasi kutoka kituo kikubwa cha mabasi Tabora mjini wakieleza watu wamekuwa wakijitokeza kwa wingi kufanya booking ili kwenda kushuhudia mtanange huo.
Tukianzia na Didas Kunde kuelekea mtanange huo wa tarehe 25 mwezi huu. Didas Kunde, unazungumziaje siku hiyo?
Mechi ya Simba na Yanga kwa Kigoma itakuwa na watu wengi wa nje ya nchi na ndani ya nchi. Kwanza ukiangalia Kigoma ni sehemu kwamba hizi timu zote mbili zinazocheza zina historia za wachezaji wa Kigoma kuchezea hizi timu.
Zinapokuja timu kubwa kama hizo, kumbuka tutapokea wageni wengi sana. Wale wageni watatumia rasilimali za maeneo hayo na wataacha faida katika maeneo hayo. Kwa watu wa Kigoma, hii ni fursa, wasiiache ipite bure, waitumie vizuri kwa ajili ya maendeleo yao chanya. Ilikuwa ni mwaka juzi ile mechi tulivyowafunga goli moja, basi sisi tuliamua kuwaachia wao wacheze, na mwisho wa siku si tukaibuka na ushindi. Si tu watu tunawapiga kwa sasa hivi goli moja moja tu. Moja na lenyewe huwa lina ladha yake, ni chungu, kwa sababu anayetaka kusawazisha anaona kama atasawazisha unamtamanisha. Mwisho wa siku anaona dakika zimeisha, linamuuma sana goli moja.
Uwezo wa Yanga ni uwezo wa kuitamanisha kuifunga Simba ili mashabiki waendelee kuwa na imani na timu yao. Lakini wangekuwa na nukuu maneno yaliyosema ule mzee Jakaya, tutoke kwenye tamaduni za kuaminisha kwamba tukimfunga Simba ndio tumemaliza kazi. Nilikuwa naomba sasa hivi wamepata udhamini mzuri bilioni 41, sijui kama nimekosea, za Azam, wafanye jitihada za kufanya research, utafiti kwenye timu. Timu sio nzuri.
Ligi kuu Yanga kalichukua zaidi mara saba ya Simba, mara saba zaidi ya Simba. Utasemaje huyu ni mbabe? Kwa mbabe kwa miaka ipi? Mimi naomba nimwambie miaka hii mitatu ambao wamekuwa wakitamba, chukua miaka miwili nyuma kabla hatujawa na GSM, Yanga ilivyokuwa imetelekezwa baada ya Manji kupata mitihani, Simba ndio aliraizi. Huwa nawaambia watu ili wasisahau, Yanga tumepitia kipindi ambacho tulikuwa tunachangisha buku buku, nguvu ya buku. Hichi ndio kipindi Simba amekitumia kunyanyasa. Yanga haina wachezaji wanyonge, mimi nawaambia ina wachezaji wanacheza kwenye timu za taifa kubwa Afrika.
Wanacheza kwa timu za taifa za Burkina Faso ya Kuba Sonye, lakini wanacheza kwa timu ya taifa ya Kongo ambayo ina maelfu wanaocheza Ulaya. Huyu Tunombe Mukoko ina wachezaji ambao ni wazoefu kwenye CAF Champions League. Kisinda kacheza CAF Champions League, tumeona alitoa assist ambao Makusu Mundele akafunga katika zile goli 5 zilizokuwa anafungwa Simba kule Kongo. Goli ambalo alifunga Makusu la kwanza alitoa Kisinda. Kwa Kisinda ni mzuri, ametoka klabu kubwa kama AS Vita.
Naam, basi hayo ndio yaliyojiri hapa Tabora mjini, nikizungumza na mashabiki wa Yanga kwa maana Mwalimu Haruna, lakini pia nilikuwa nikizungumza na Didas Kunde kuelekea mwisho wa reli mkoani Kigoma ambako wanakwenda kukutana watani wa jadi kati ya Simba na Yanga katika mchezo wa fainali wa kombe la shirikisho la Azam ambao litapigwa katika uwanja wa Lake Tanganyika mkoani Kigoma. Basi kwa sasa hatuna la ziada. Mimi ni Juma Kapipi, Azam Sports, Tabora.
Taarifa ya Juma Kapipi inaturejesha tena hapa studio kwa ajili ya kuja kuchambua na wachambuzi hapa. Yuko Rashid Khamis, lakini pia Salama Ngale. Inaonekana mashabiki wengi wa timu za Simba na Yanga wamekuwa na morali kubwa kwelikweli kuelekea Kigoma. Tumeshuhudia ngebe, tambo, nderemo, lakini pia wakati mwingine hata kutupiana na vijembe vya hapa na pale. Rashid, Simba na Yanga wanakwenda kukutana Lake Tanganyika, mwisho wa reli Kigoma. Utakuwa ni mchezo wa namna gani?
Ni mchezo mzuri, ni mchezo ambao una sura mbili.
Ndio.
Kwa ukiangalia Yanga wanaenda kwenye mchezo huu wakiwa wame round up yao ya kufika fainali iko clean sana kuliko namna ambavyo unaweza ukairate na Simba.
Ndio.
Yanga wanakwenda wana clean sheet. Hawajafungwa hata goli moja kwenye mchezo huu, sio? Ila wamefunga idadi ya magoli 5. Simba wanakwenda kwenye fainali wakiwa wamefunga magoli 14 Azam Sports Federation na wamefunga goli moja, wamefungwa goli moja.
Kwenye Azam Sports Federations. Ndio. Wamefungwa goli moja.
Kwa hiyo ni mchezo ambao ukiutazama Simba wanakwenda kurudisha kile ambacho kilifanyika kwenye ligi, sio? Kilienda kiliwatia doa.
Kwa maana ya kufungwa bao 1-0 dhidi ya Yanga.
Yes, kwa maana kufunga yes bao 1-0.
Ndio.
Lakini Simba kama atafanikiwa kwenda kumfunga Yanga Afrika Kigoma, manake atakuwa anachukua kombe hili mara ya tatu, si ndio?
Ndio.
Baada ya kumfunga Namungo na kumfunga na Mbao. Lakini Yanga Afrika anakwenda kwenye mchezo huu akikumbuka miaka 5 alipocheza fainali, sio? Kwa hiyo ni timu ambazo ukiacha ushindani wa kile ambacho kinazungumzwa, bado ndani yake, ndani ya mchezo wenyewe kuna vita kubwa ya kuelekea katika historia mpya ya Azam Sports Federation, kwa sababu ni mchezo ambao unaenda kumtoa bingwa ambaye atazungumza vizuri zaidi mpaka pale ambapo ligi itakapoanza tena kwenye kombe la wanaita nini, Community Shield, mpaka pale ambapo yes, ngao ya jamii.
Ndio. Ngao ya jamii, kwa maana ya ngao ya jamii.
Kwa hiyo unaangalia uwiano wa magoli ya kufunga na kufungwa kuelekea mchezo huu, na bahati nzuri namna ambavyo Mwalimu Nabi akati anapewa Yanga Afrika, ni kweli kama alivyomaliza msemaji hapo kutoka Iringa nakwambia, Yanga wamepata udhamini wa bilioni 41, lakini timu haiko vizuri.
Ndio.
Naungana naye, ni kweli timu haikuwa vizuri. Wana wachezaji wazuri mmoja mmoja, lakini as a team walikuwa hawana kama team. Kwa hiyo unaona Mwalimu Nabi kuna kazi kubwa anaifanya kuitengeneza Yanga kama team. Lakini Simba wamekuwa kama team muda mrefu na unaona namna ambavyo wanacheza zile partner zina muunganiko. Mimi naamini itakuwa ni mechi nzuri, ni mechi ya ushindani. Ni mechi ambayo ina kisasi ndani yake na hasa Simba baada ya kupoteza kwenye league. So natarajia kuona mchezo wenye ushindani wa hali ya juu sana.
Ngale, mashabiki wa timu zote mbili wanaonekana kuwa na ngebe sana, kutambiana sana, zile tambo zimezidi. Ukikaa na shabiki wa Simba amekuwa akitamba kupita maelezo, ukikaa na wa Yanga unadhani hizi tambo zinatokea wapi?
Nature ya hizi timu zenyewe, yani uasili wake. Mashabiki wa Simba na Yanga sio watu ambao wanasahau ama wanaendeleza vitu yani kwa muda mfupi.
Ndio.
Kwa mfano, juzi tarehe 8 wametoka kufungwa Simba goli 1-0.
Ndio. Kwa sifuri.
Lakini leo ukienda kwenye kijiji cha watu wa Simba, kauli ya kwanza atakayokuambia, yani hawatakubali kufungwa mara mbili. Wanaamini kwamba ile ilikuwa ni kama bahati mbaya.
Ndio.
Lakini ukienda kwenye kijiji cha Yanga watakwambia tulimfunga, tutamfunga na tena. Kwa hiyo kumekuwa na tabia mwendelezo ama ndio asili yao wako hivyo, ni watu ambao kila wanapokutana Wanasahau kilichopita, wanaleta jambo jipya.
Tukienda kwenye mchezo wenyewe hasa, unadhani ugumu wa mchezo utakuwa wapi? Ukiangalia Simba kama watatoa taji hili itakuwa ni mara tatu mfululizo, tumemsikia Rashid akisema. Lakini tukiangalia kwenye michuano hii Yanga hajaruhusu kufungwa na Simba ameruhusu bao moja tu tangu mashindano yanaanza.
Goli moja, yes. Goli la Simba ambalo liruhusu, nafikiri liliruhusu dhidi ya Dodoma Jiji, na pengine ni mechi ambayo kwanza itahusisha ufundi, lakini pia uwezo mchezaji mmoja mmoja binafsi, lakini pia teamwork.
Ndio.
Kwa nini nimezungumzia vitu vitatu? Ukitazama Simba imeruhusu goli moja, lakini miongoni mwa timu ambazo zina safu nzuri sana ya ulinzi.
Ndio. Ya ulinzi.
Ukizungumza Yanga ina safu ya ushambuliaji ambayo imefunga magoli machache kuliko Simba, lakini ina safu nzuri ya ulinzi.
Kule kusini.
Na pengine kwa kauli ambayo tumezoea kuzungumza, timu ambayo ina safu nzuri ya ulinzi inakuhakikishia kwenda kuchukua ubingwa ama kuchukua taji husika, maana yake mnakuwa mnajilinda.
Ndio.
Lakini swala la kwenda kuscore, kumbuka hizi ni mechi za knockout, sio mechi za ligi kwamba nimefunga magoli mangapi naenda kuamua. Hapana.
Ndio.
Hii ni mechi ambayo walimu wanaamka na mbinu zao, wachezaji wao kiamkaje siku hiyo, wanakwenda ku apply uwanjani, aidha washinde ama wasishinde. Kwa hiyo nafikiri ni mechi ambayo uwezo mchezaji mmoja mmoja kama uwanja utawaruhusu, teamwork kama uwanja utawaruhusu, lakini pia mbinu za walimu wanakwenda kucheza vipi.
Wasishinde.
Tumeshuhudia mara kadhaa haswa Simba katika baadhi ya viwanja vya mkoani wamekuwa wakipata tabu sana kutokana na aina ya mchezo wao ambao wanacheza.
Ndio. Ndio.
Yanga muonekana kuweza kwa accommodate ama kuweza kucheza katika hayo mazingira, aidha kwa kupata magoli kwa njia rahisi kuliko ambavyo Simba amekuwa anapata. Nafikiri ni namna ambavyo walimu Nasreddine Nabi na Didi Gomez watakavyoamua kwenda kumaliza mchezo siku ya tarehe 25.
Ndio. Sawa sawa, tuhame hapo na moja kwa moja tuvuke maji tuelekee kule Zanzibari ama Zanzibar. Wananchi wamehimizwa kushiriki kwenye mashindano ya Zanzibar International Marathon ili kusaidia kujenga afya zao na kutangaza utalii wa Zanzibar. Katibu Mkuu Kiongozi na Katibu wa Baraza la Mapinduzi Mhandisi Zena Ahmed Saidi ameeleza hayo mara baada ya kushiriki kwenye matembezi ya Amsha Amsha, ikiwa ni matayarisho kuelekea kwenye mashindano ya Zanzibar International Marathon, kama ambavyo anaeleza Ali Isa.
Tunaomba siku ya Jumapili tupige kwa wingi barabarani kwa ajili ya kuangalia
Ni matembezi ya amsha amsha yaliyoanzia Forodhani hadi katika jengo la Michenzani Mall, ambapo viongozi na wanavikundi mbalimbali vya mazoezi wameshiriki katika matembezi hayo. Mara baada ya kupasha mwili, viongozi hao wakapata nafasi ya kuzungumza na wanamichezo na wananchi na kuwasisitiza kushiriki katika mashindano hayo.
Kama mlivyosikia, mbio hizi zipo kwa kila mtu, kwa sababu kuna mita 700. Hii ni kwa wale wazee, watoto, wenye ulemavu na wengine ambao wamechoka kwa njia moja au nyingine, mnaweza mkachukua hii. Kuna kilomita 5, kilomita 10, lakini na 21. Zawadi mbalimbali zitatolewa na ofa mmesikia Mheshimiwa Waziri hapa, changamkieni. Niwaombe sana ndugu zangu wote tuweze kushiriki.
Kuwashajihisha wale wananchi wenzetu ambao hawajajisajili waje hapa Michenzani Mall. Tulikuwa tufunge leo, lakini nimewaelekeza kamati tufunge kesho saa 6 mchana, kwa sababu tunaona watu wanajitokeza kwa wingi. Tushiriki marathoni yetu, tumuunge mkono Mheshimiwa Rais.
Nao baadhi ya viongozi na wananchi waliojisajili kushiriki mashindano ya Zanzibar International Marathon wakaelezea umuhimu wa mashindano hayo.
Nawapongeza sana watu ambao wameandaa Zanzibar International Marathon, lakini kubwa zaidi ule uhamasishaji, kwa sababu kwanza wameonyesha ubunifu, lakini pia kuonyesha kwamba sisi wenyewe Wazanzibari na Watanzania tunaweza tukaandaa jambo kubwa zuri kama hili na likaenda salama.
Na imenivutia kama kijana kuwaongoza vijana wenzangu. Kwanza kukuza utalii, la pili mazoezi ni afya. Kwa hiyo tunakwenda kutengeneza miili yetu, kutengeneza saikolojia ya afya zetu.
Nyuma yangu ni viongozi na wananchi mbalimbali ambao wanaendelea kujisajili kwa ajili ya kushiriki Zanzibar International Marathon ambayo itafanyika Julai 18 mwaka huu visiwani Zanzibar. Kutoka Zanzibar, mimi ni Ali Isa, Azam Sports.
Asante Ali Isa. Aturejesha Dar es Salaam ambapo tunakwenda kuangazia usiku wa ndondi, kwa maana ya usiku wa nyodo katika masumbwi. Hatima yake ni kesho katika viunga vya Kinesi jijini Dar es Salaam, ambapo hii leo mabondia wote wamepima uzito, ikiwa hatua ya mwisho kabisa kuelekea kwenye maandalizi. Kilichobaki ni mikono kuongea. Bwana, usiku wa nyodo kesho watu wanakwenda kutwangana makonde pale Kinesi.
Naijua hii saka punch. Unaijua hii?
Ngoja tukazisikilize kwanza, tukasikie kile ambacho anakisema mabondia hao, alafu tutarejea tena hapa kwa ajili ya kuzungumza kwa kina.
Pambano lipo na limekamilika, na kesho ndio mwali wangu anaenda kuumia. Namwambia kesho tutauana, kesho tutauana, nimeumia sana. Kesho ndo siku ya mwisho tutauana. Mimi sina mapepe kwenye ringi, ushabiki wao tu waache wapige pige kelele. Sema ninachoambia, kesho mtu wao nitakavyomfanya, siongei sana, nyewe wenyewe mtaona. Ninachoambia waje kwa wingi, waje kuona burudani, ngumi nitakazocheza.
Salamu alaikum jamia, na salimia Kiislamu siku ya leo Ijumaa. Mimi napenda kusema kwamba sitaki niongee sana kwa sababu miruzi mingi umpoteza mbwa. Njoeni muone kesho. Njoeni muone kesho. Kwa nyinyi ni mashabiki, mnapiga piga kelele, mnatukana na nini, lakini hamwingi naye. Yeye anakuja kuingia ulingoni ndo atajua upepo wa kusi atapokutana nao. Oya, safi.
Nasikia watu wanasema hawana mapepe. Rashidi, umeshawahi kujaribu mchezo?
Mchezo wa ngumi? Ah, tafadhali.
Huu ndio mchezo ambao
Hapana, mchezo ni mchezo ambao kusema kweli kama unavyoendesha boda boda tu. Yaani mchezo ambao kusema kweli ni mchezo mzuri. Na ndio maana unaweza kuona taifa letu la Tanzania kupitia BMT walikaa na vile vyama, tulikuwa na vyama vingi, wakatengeneza chama kimoja na kufanya mchezo kuupa thamani zaidi, sio? Lakini ni mchezo mzuri, lakini mimi binafsi hata mwanangu siwezi
Ngale, tumeshuhudia pia Zanzibar International Marathon kesho, mashindano yanakwenda kurejea tena na kuanza kule Zanzibar.
Yes, ni jitihada za kuwapongeza walioandaa, lakini pia wito kwa watu ambao wanakwenda kushiriki, kwa sababu mchezo ni afya, ni umoja. Watu walipotana muda mrefu waweza kukutana tena hivi.
Wewe unakimbia?
Mimi
E bana, ndondi zitakuwa mubashara kabisa Azam TV, lakini pia hata Zanzibar International Marathon na yenyewe pia itakuwa mubashara. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya kufikia mahali popote pale ulipo, mtozi wa leo alikuwa ni Hashim Ibwe, mimi naitwa Hassan Ahmed, nilikuwa na Salama Ngale, lakini pia nilikuwa na Rashid Khamis. Nikutakie usiku mwema usiokuwa na bugdha ndani yake. Alamsik.